Umejifungua kwa upasuaji na unajiuliza maswali kwamba ni lini zile nyuzi ambazo wameshonea utatakiwa kuweza kutolewa. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja ya mfuatiliaji wangu aliniuliza swali kwamba ni lini zile nyuzi ambazo mama amejifungua kwa upasuaji alizoshonewa zinatakiwa kutolewa. Kabla sijazungumzia swali hilo, ningependa kuweza kuzungumzia kwamba kuna mambo ambayo nitakuwa kuweza kuzingatia na kuna vitu nitakuwa kuweza kuvijua. Jambo la kwanza kabisa ni vyema kuweza kujua kwamba ukijifungua kwa upasuaji, kama huna shida yoyote mara baada ya kuweza kujifungua, wala mtoto wako hana shida yoyote, yuko vizuri na wewe unatoa maziwa vizuri na hakuna shida yoyote ile, mama huyu huwa anaruhusiwa siku 3 au baada ya masaa 72 tokea uweze kujifungua kwa upasuaji. Lakini kwa mama ambaye amejifungua kawaida, yani hajafanyiwa upasuaji na hana shida yoyote, yeye huwa anaruhusiwa baada ya masaa 24. Kwa hiyo atakaa hospitali kwa muda wa siku moja kwa ajili ya uangalizi, halafu anaruhusiwa kuweza kwenda nyumbani kama hata pia mtoto wake hana shida yoyote. Lakini sasa kwa mama ambaye amejifungua kwa upasuaji, kuna aina kubwa mbili za mishono ambayo inaonekana kwenye ngozi. Kuna ule ambao umekaa kama wima ambao unatoka sehemu ya chini ya kitovu mpaka kwenye kinena, lakini kuna ule mshono ambao umekaa katika ulalo kama mnavyoweza kuona kwenye picha. Mishono hii huwa ina utofauti na vitu vinavyopelekea mama aweze kujifungua kwa upasuaji wa design hizo mbili, huwa kunakuwa na utofauti na kuna vitu ambavyo huwa vinapelekea. Sasa basi, katika kushona hapa kwetu haswa kwenye hizi nchi zetu za Afrika ni kwamba huwa tunatumia nyuzi, na nyuzi ziko za aina mbili. Kuna nyuzi ambazo zinayeyuka mwilini ambazo tunaita absorbable suture, lakini vile vile kuna nyuzi ambazo haziyeyuki, kwa maana kwamba unahitaji kuweza kutolewa, ambayo tunaita non absorbable suture. Kwa mfano kuna zile za nylon ambazo za blue, kuna silk zina rangi fulani nyeusi. Hizi unahitaji kuweza kutolewa mara baada ya kuweza kushonewa kwenye ngozi yako. Sasa basi, kuna sababu mbalimbali kama nilivyosema. Kama una mshono wa chini, mara nyingi nyuzi zake huwa zinaweza zikaweka zile ambazo hautakiwi kuweza kutolewa, kwa maana kwamba zinaweza kuyeyuka mwilini au zikafyonzwa na mwili. Kwenye huu mshono wa wima ambao upo sehemu ya chini ya kitovu na kinena ambao ni wa wima, mara nyingi nyuzi ambazo zinaweza zikatumika ni zile nyuzi za kuweza kutolewa kama nylon ambazo haziyeyuki. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kutolewa. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuweza kuzingatia. Kwanza kabisa, unaporuhusiwa ile siku ya tatu kutoka hospitali unaenda sasa nyumbani, mara nyingi manesi au wakunga au madaktari watakusafisha kidonda chako vizuri na kubadilisha zile gozi. Maana gozi ambayo unaweza kuwa umewekwa ni ile ambayo toka umejifungua. Kwa hiyo ile siku ya tatu wanaweza kubadilisha na utapewa maelekezo. Kuna wale ambao wanasafisha kila baada ya siku moja. Kwa mfano, kama ulisafisha siku ya tatu ambayo unaruhusiwa kwenda nyumbani, basi siku ya tano utarudi tena kuweza kusafishwa, siku ya saba utarudi tena, siku ya tisa, lakini nategemeana na kidonda chako maendeleo yake yakoje. Lakini kuna wale ambao wanaweza kawa wanasafisha kila siku. Unaweza kuwa ulisafisha ile siku ya tatu, ukasafishwa siku ya 4, ya 5, ya 6 na kuendelea. Tunasema kwamba mama ambaye amejifungua kwa upasuaji, kama amewekewa nyuzi ambazo haziyeyuki mwilini, mara nyingi huwa zinatolewa kuanzia siku ya 7 tokea umefanyiwa upasuaji mpaka siku ya 10. Hii ni kawaida kabisa. Lakini kuna wale ambao wanaweza kawa na changamoto ikazidi ikafika mpaka wiki 2 kulingana mama mmoja na mwingine, lakini wastani ni siku ya 7 tokea ujifungue kwa upasuaji mpaka siku ya 10, na tunaamini kwamba kidonda chako kinakuwa kimepona kama hakikupata changamoto yoyote ile na kama ulifuata hatua zote ambazo zinatakiwa. Japokuwa kuna baadhi ya kina mama wao wanaweza wakawaishwa kuweza kutolewa nyuzi zao, unakuta siku ya 5, siku ya 6 zikatolewa kama kidonda kimepona vizuri na kama kilishonwa vizuri na ukafuata ule utaratibu wa kiafya. Mama ambaye umejifungua kwa upasuaji, unaporuhusiwa kwenda nyumbani, ni vema kuhakikisha kwamba kidonda chako kinakuwa kisafi, lakini vile vile kidonda hicho hakitakiwi kuloa maji. Na hapa ndo linapokuja swala la kuoga. Kuna baadhi ya kina mama, kama una zile shower guard ambazo niliweza kuzungumzia kwenye moja ya video yangu, unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiliza kuhusiana na zile shower guard ambazo zinaweza kusaidia ukaoga labda siku ya 3 toka umejifungua kwa upasuaji, labda siku ya 4, ya 5 au mapema, inawezekana siku 2 tokea ujifungue kwa upasuaji. Kama utaweza kuziweka hizo shower guard, Malkia Maternity wanaziuza, wanapatikana Dar es Salaam, lakini vile vile hata Instagram utawapata kwa jina la Malkia Maternity. Nitaweka maelezo kwenye description hapo chini na utaweza kuweza kujifunza. Kwa hiyo kidonda chako inatakiwa kisilowe maji. Kwa hiyo kama huna shower guard hautakiwi kabisa kuweza kuoga wala kulowanisha kidonda hicho. Lakini jambo lingine, unapewa dawa ambazo tunaita antibiotics ambazo za kwenda kutumia nyumbani. Unaweza kupewa za siku 5 au siku 7 kulingana na daktari wako amekuandikiaje. Na vile vile utapewa dawa za kupunguza maumivu, maana yake wakati mwingine ile ganzi ikiisha, basi kidonda kinaweza kaanza kukuuma, au wakati unafanya mazoezi ya kutembea tembea unaweza kuwa unapata maumivu, basi zile dawa za maumivu zinaweza kusaidia kwa muda wa siku 3 mpaka 5. Zitakusaidia Kuweza kupunguza maumivu. Lakini vile vile utapewa elimu ya kuweza kumnyonyesha mtoto na vyakula vya kutumia kwa ajili ya afya yako mwenyewe kidonda kiweze kupona, lakini vile vile kwa ajili ya kupata maziwa ya kuweza kumnyonyesha mwanao. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kufuata zile taratibu zote za kiafya ambazo umepewa, ikiwemo kuhakikisha kwamba kidonda hakiguswi na maji na kinakuwa katika mazingira ya usafi, kupata chakula ambacho ni bora chenye protini kwa wingi, lakini utaanza na vyakula vyepesi kadiri nesi wako au mkunga wako alivyokuelekeza ili usipate zile changamoto. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba unatumia zile dawa na kumaliza dozi ili kuepuka zile shida ambazo zinaweza kuja kutokea. Sasa basi, kuna baadhi ya kina mama ambao wao kidonda kinaweza kikaendelea, kwa maana kwamba kikaanza kutoka labda usaha au kukawa na changamoto ya majimaji, lakini vile vile inawezekana labda huyu mama ana kiriba tumbo au tunaita obesity, mafuta ni mengi, kwa hiyo kidonda chako kikachelewa kuweza kupona au kikaanza kutanuka ambao tunaita wound gaping, na kikaanza kuleta shida. Hii ni tofauti na kina mama wa kawaida ambao wao wanaweza kapona haraka sana, ndani ya wiki 2 anakuwa amepona, au ndani ya siku 7 au 10 anakuwa yuko vizuri, hana shida yoyote. Sasa unapokuwa katika mazingira ya nyumbani unapata choo vizuri, hakikisha kwamba unapata choo vizuri, unakula chakula cha kutosha ambacho kinaweza kutoshelesha, lakini vile vile unahakikisha kwamba unakunywa maji ya kutosha kuanzia lita 2.5 kwenda juu. Kwa nini? Kwa sababu yatalainisha choo, yanakutengenezea maziwa ya mtoto wako, kwa sababu unajua 90% na zaidi ya maziwa ni maji. Kwa ukinywa maji ya kutosha unaongeza maziwa kwa ajili ya mwanao ambaye ni kichanga, lakini vile vile unaepuka changamoto za kuwa na choo kigumu na adha nyingine ambazo zinatokana na kwamba umekosa maji ya kutosha. Kwa akina mama ambao wana changamoto mbalimbali, labda ana pressure ya ujauzito au alipata kifafa au mtoto wake amejifungua mtoto ambaye hajakomaa vizuri au kuna changamoto yoyote ya mtoto, mama huyu anaweza kukaa muda zaidi ya siku 3 kama amejifungua kwa upasuaji. Kama una changamoto mwenyewe, kabla ulipata baadhi ya madhara ya dawa za usingizi, ulipata changamoto wakati wa kujifungua kwa upasuaji, au una ugonjwa wa muda mrefu, kwa mfano kama kisukari, una pressure ambayo haijadhibitiwa vizuri, madaktari hawatakuruhusu kwenda nyumbani mapema. Kwa hiyo unaweza kukaa siku 4, 5 au hata zaidi ya wakati mwingine ya wiki 2 ukakaa muda mrefu hospitali. Kwa hiyo kwa wale ambao wana shida, wao wanaruhusiwa siku ya 3 na nyuzi zinaweza kutolewa kuanzia siku ya 7 mpaka ya 10. Sasa basi, kuna mambo ambayo ukiyaona tu unatakiwa kuweza kurudi hospitali, hata kama umeruhusiwa hiyo siku ya 3 tokea ujifungue kwa upasuaji, alafu usiku wake ukaona hizo changamoto, unatakiwa kuweza kurudi tena hospitali kwa ajili ya kufanyia uchunguzi. Jambo la kwanza kabisa, ukiona unatoka damu nyingi sana ukeni, ukiona unatoka damu nyingi ukeni, ni vyema kuweza kurudi hospitali. Jambo la pili, ukiona unapata homa au unatoka uchafu ambao una harufu kali ukeni, ni vyema kuhakikisha kwamba unarudi hospitali, kwa sababu ni dalili za hatari zinaweza kuhatarisha maisha yako na kuweza kuleta changamoto. Lakini vile vile dalili nyingine, ukiona unapata maumivu makali sana ya tumbo au kidonda kinavimba au unaona kuna hali fulani tunasema kwamba inflammation, au unaweza kuona kuna majimaji kwenye kidonda au unatoka usaha, ni vyema kuhakikisha kwamba unarudi hospitali kwa ajili ya kufanyia uchunguzi wa kidonda chako au kwa ajili ya uchunguzi wa kiafya. Vile vile pressure yako kama iko juu, unapata maumivu ya makali ya kichwa na changamoto nyingine ambazo zinaonyesha kwamba kuna hatari, labda kwa mfano kizunguzungu, hauoni vizuri, unaona maluelue. Jambo lingine ambalo linaweza likafanya uweze kurudi hospitali ni pale ambapo unaona kidonda chako hakiponi, yani umekaa zaidi ya wiki 2 kidonda hakiponi na kinazidi kutanuka. Inawezekana ulijifungua kwenye hospitali fulani ukaondoka hayo mazingira ukaenda kusafishwa kwenye kituo kingine, unaona kwamba kila ukisafisha kidonda chako hakiponi, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Jambo lingine ambalo unatakiwa kuhakikisha kwamba unarudi hospitali ni pale ambapo unaona kwamba haupati choo, lakini umekaa labda zaidi ya masaa 24 haujambi, tumbo linauma au linaendelea kujaa, haupati choo, maanake inawezekana kuna dalili za kwamba unafunga choo. Kwa hiyo unakuta haujambi wala hautoi gesi yoyote. Inawezekana haupati choo, hiyo ni kawaida, lakini kama unajamba ni hali ya kawaida. Lakini vile vile ukiona kama haupati choo na haujambi zaidi ya masaa 24, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali, na haswa pale unapoona kwamba unapata maumivu makali ya tumbo, lakini vile vile unapata uchovu ambao si wa kawaida, na ni vyema kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi kidogo kidogo, lakini ukiona unapata kizunguzungu ni vyema kuhakikisha kwamba unapumzika na usifanye kazi. Jambo lingine la kuzingatia, mama ambaye umejifungua kwa upasuaji, ni vyema kuweza kupumzika zile wiki 6 za mwanzo na usifanye kazi ngumu. Unapoanza kufanya kazi ngumu inaweza kuhatarisha changamoto na ikapelekea wewe kwamba ukawa na shida kiafya. Lakini jambo lingine la hatari ambalo unatakiwa kuweza kurudi hospitali ni pale unapoona kuna mabadiliko kwa mtoto wako. Mtoto kama alikuwa ananyonya, unakuta hanyonyi, mtoto analia sana, mtoto ana changamoto kwa mfano kama homa, mtoto huyu labda hawezi kunyonya, lakini vile vile mtoto huyu labda ana shida nyingine, kwa mfano hakojoi, unakuta mtoto amekaa naye siku 2 hajakojoa. Ni vyema kuhakikisha kwamba unarudi naye hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Lakini ukiona tumbo linajaa, hapati choo labda Toka umejifungua mtoto wako hapati choo, labda amekaa muda mrefu, tumbo lake linajaa na linakuwa linang'aa, linaonyesha mishipa ya damu inaonekana kama meusi meusi kwenye tumbo, kwenye ngozi. Ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya mtoto wako afanyie uchunguzi, lakini vile vile wewe mwenyewe unaweza kufanyia uchunguzi kama umekuwa na dalili hatarishi. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Lakini inawezekana unajiuliza swali kuhusiana na kwamba uoge lini sasa mara baada ya kuweza kujifungua kwa upasuaji. Na hiyo video nilizungumzia kama una shower guard, kama hauna shower guard ni lini uweze kuoga. Ni kama nilivyosema kwamba kidonda hakitaki kuweza kuloa. Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo kusikiliza video kuhusiana na lini uoge mara baada ya kuweza kujifungua kwa upasuaji. Karibu sana.